Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Vijimambo kwa kiduchu tu tuweze kuangazia tabia moja ambayo ni chwara zaidi. Tabia yenyewe ni ipi? Naam, kuna tabia moja ambapo watu wanafika mahali na tuseme kwamba kama una tabia kama hiyo, achana nayo, si tabia njema. Kuna mmoja, ni kisa ambacho kilifanyika eneo la Lang'ata hapa Wilson, ambapo basi kuna jamaa mmoja ambaye basi alijipata pabaya alipofurushwa na jirani kwa kukwama kwake. Yaani huu umefika mahali una tatizo. Habari zinasema kwamba jamaa huyo aliomba kupewa mahala pa kulala kwa muda wa wiki moja tu baada ya kufungiwa nyumba, kwa sababu alifika mahali rent ikaleta shida, alifutwa kazi na rent ikaleta shida. Kwa hivyo akaenda akaambia jirani yake for 2 weeks, maana ilikuwa mwezi kati, just for 2 weeks nikijipanga, ikifika end month nitakuwa nishajipanga. Na kuambia jamaa alipewa hifadhi, na alipokaa ikakuwa ni mazoea, akasema sing'oki, siendi. Ai, jirani akaangalia, mwezi ukaisha, kafika end month hakuna. Mwezi mwingine mmoja akaangalia akaona hapana, hii ni kanairo, mambo unaweka mtu mwezi mmoja miwili, mtu mzima mwanaume. Ai, akamwambia fanya hivi, kanyaga kubwa kubwa, ondoka tafadhali. Unapofika mahali ukiomba kitu, ukienda pale, angeenda tu mwanzoni aseme tafadhali nisaidie mpaka vile nitajipanga. Lakini ukisema for 2 weeks, kumbe ni nia tu kutaka kuingiza kichwa alafu kwame pale. Wacha hiyo tabia, ni tabia chwara. Kuwa mtu wa ukweli. Anyway, lakini pia kwa upande mwingine inaweza kuwa baada ya wiki mbili kila alitarajia kiliumana, so utafanyaje? Lakini sasa si ungemwandaa yule ambaye ni mtu mwenye amekupatia hifadhi, umwambie kimeumana, lakini niongezee siku zingine mbili angalau, kuliko kaa alafu nafikiria ni kwako, utafuti kazi, umekaa tu upewe chakula na kila kitu. Ai, tutasema hiyo ni tabia chwara zaidi. Toka kwenye HossanaMacheo hapa nami VMM nasema tabia chwara, achana nayo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.